Tuzungumzie kidogo mahusiano, tuzungumzie mapenzi. Wanawake leo hapa hakuna, tuzungumze sisi tujue wanawake wanataka nini. Hawa wanawake ni watu wazuri sana. Ukimjulia mwanamke, na naweza nikasema wallahi, ukimjulia mwanamke faida itarudi kwako. Mwanamke ukimuonesha mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mwanamke mkorofi. Hakuna mwanamke asiokuwa na taa. Hakuna mwanamke mchoyo kwenye tendo la ndoa. Kwanza hachoki, utachoka wewe. Hakuna mwanamke mvivu kupika. Hakuna mwanamke asopenda kukupokea mzigo. Ila ishikeni hii sentence, ukimuonesha mkeo mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake. Haijalishi mshakuwa watu wazima, haijalishi ni ndoa changa. Tunapokwama tunaishi mazoea. Na wababa wa leo hatujui kupenda. Hatujui kupenda. Hatujui kupenda. Kwa hiyo ukimuonesha mkeo mapenzi ni haya, utapata kila kitu kutoka kwake. Mwanamke na mwanaume, anayeanza kumpenda mwenzi wake ni mwanaume, kwa sababu mwanamke ana alat, mwanamke ana viungo 99 ambavyo viungo hivi vyote 99 vinamvutia mwanaume. Katika viungo 99, viungo vitatu ndo vikubwa kuliko vyote. Kiungo cha mwanzo, kifua chake kile. Hakuna mwanaume asiyopenda kifua cha mwanamke. Tena kuongeze kibwagizo, ukitizama tu pale unapata vitamin pale, ukinyonya pale akili inazidi. Mara nyingine mkaongeze ongeze akili, saa nyingine kutokunyonya kwa mweu mweu tu unaweuka unakwenda lesi, kumbe kuna sakan pale. Tumefahamiana eh? Kiungo cha pili sura. Kiungo cha tatu shape. Tumefahamiana eh? Na mke uliomuoa hivyo ndo ulitizama. Ulitizama kifua kipoje. Ndio maana hakuna mchumba anayetizamwa uchumbani kwenye juba. Ikiwa mnatizamana kwenye majuba mtakuwa washamba tu, lakini sio mnatizamana barabarani. Sharti posa iende, kikubaliwa utizame na usione aibu. Kama hujaridhika basi. Shafi, kuna watu wanachukua vitu ndani ya juba. Kikwambia kitu utacheka. Sheikh Muhammad, kuna bwana mmoja alinipigia simu analia, analia kweli kweli. Kamuoa dada yetu wa Kisambaa, yeye yuko Kahama mchumba yuko Tanga. Kapigiwa simu, ambia bwana, kuna kifaa cha Answari huko cha Kiansari fulu hijabu, asema shekhe, hicho nakufa nacho niletee. Ambia shekhe, hata kucha uioni. Kifaa kikatumiwa nauli. Tukio la kweli, kikatua da tu, kikachukua basi Kigoma.
Shekhe wanachati tu, au tuoane juu kwa juu, tukija huku shughuli zimeisha. Ambia wewe andaa mashehe. Kufika pale kifaa kiko pale, ndio kishaingia. Basi vua nikabu nikuone. Ambia wewe unanioa kwa ajili ya Allah au kunitizama nilivyo? Bwana akaona shughuli. Na uwezi kukataa kwa sababu ushamtoa Tanga mpaka Kahama. Kahama si mchezo, mimi nimekwenda. Ikabidi anunue mbuzi kwa gunia. Ndoa ikapita. Anaulizwa na shekhe, umekubali? Umekubali? Kama si kuoa jini nini huko? Fatiha. Wallahi ule usiku wa ndoa kamkuta mke wake ana titi moja, shekhe. Ana titi moja. Asubuhi asubuhi ananipigia simu, Sheikh Othman, majanga majanga. Nikamwambia huyo ndo wako huyo shekhe. Ana titi moja, sijui alifanya nini limekatwa. Alafu ana shekhe huyo hata kwa binadamu lakini nikamwambia sijui. Kama injini Maimuna utajua mwenyewe. Maustadhi tunakwama wapi? Hakuna mambo hayo. Hakuna mambo hayo, lazima uridhike. Lazima uridhike. Hata kama ana ila akuambie, kwa sababu ukioa usompenda utatiwa ila, kwa sababu utamwacha tu, huwezi kuvumilia. Nikwambieni kitu kimoja cha kisaikolojia. Hii ni saikolojia. Mwanamke anaweza kuishi na mwanaume yeyote ambaye hajampenda, lakini mwanaume hawezi kuishi na mwanamke asompenda kabisa. Ndiyo maana protocol inasema mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei design ya mwanaume alompata. Yaani wewe mwanaume ufanikiwi ng'o mpaka huyo ulomuingiza. Ndio ule usemo unasema inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume kiongozi alofanikiwa nyuma kulikuwa kuna mwanamke. Sio kila nyuma ya mwanamke nyuma kuna mwanaume. Hapana, hapana kabisa. Mwanamke anaweza akawa kitoto kidogo akaolewa na mzee, na huyo mzee yala al-asaf anamshipa kilo 300, bonge la mtungi. Wewe mwanaume mwenzie ukiona bwana, kumbe viko hivi, astaghfirullah. Lakini yeye mtoto mdogo anaona habari hizo kimya, na kwao hasemi. Swallu ala nabii, hasemi, kimya, anakufa na tai yake shingoni. Tumeelewana eh? Ndio maana wazee wanaoa vibinti na wanatulia, lakini vijana hawaoi wazee. Kuna kijana mmoja nilimwambia, Sheikh, kwa ajili ya Allah, kuna mbibi umuoe ni sunna. Sunna sio hiyo peke yake, hata kuoa wadogo Sheikh. Kwa hiyo wazee wakitaka mabinti zenu msiwanyime, tusemeni inshallah. Mbona wazee hamfurahi na mimi nakufagilieni mpewe? Mwape wazee wamalizie umri wao, wamalizie umri wao. Lakini vijana wadogo msiwape wazee, huu mtihani, mtihani mkubwa. Kwa hiyo huyu bwana akamkuta mke wake ana ajali hiyo. Sasa shehe, tunamalizaje haya mambo? Nikamwambia tunamaliza vipi sasa? Ndio ushamsumbua. Na yule mwanamke asema mimi najua kuolewa, kuachika siwezi, hii ndio riziki yangu. Basi alikonda ndani ya wiki yule bwana, kakosa utulivu, hamna raha, na mwanaume apuuzi hilo jambo. Sasa si nikuongezee uridhike. Kiprotoko na sayansi, mwanaume akimpata mwanamke asompenda anapunguza nguvu zake zote za kiume. Tumeelewana eh? Na ukimkuta mtu ana wake wawili, alivyomchumbia mke mwingine kwa sababu hajampenda, nguvu zinakufa, anatumia yule mwanamke kwamba kafanya shirki. Sio shirki. Wewe umekurupuka. Unajua kwa nini umekurupuka? Wanaume wengi hawana upendo, wana matamanio.
Na wanasema protocol, kiungo cha mwanaume kikisimama, ile temperature ikipanda tu, sperms zikiwa open, urashap switch iko open, yanqusu aqluhu, akili ya mwanaume inarudi. Yaani mwanaume akikutana na mwanamke kamuona, anawaza jambo hili moja tu, hawasi mawili wala matatu. Yule mdada yule, umeona lile juba lile, nikilitoa ndani kuna dira, nikitoa lile dira kuna kijora, nikitoa kile kijora kuna shumizi, nikitoa ile shumizi afu kuna pajama sijui taiti, nikitoa ile taiti kuna kaguo fulani wenyewe wanaita kikabaroho, nikikitoa hicho kikabaroho hicho, kumbe hata hajampenda, hajampenda. Sasa akishapata ile haja yake, akili ndio inarudi upya, ambie kumbe nimechukua mvimba macho shehe wangu. Tumefahamiana vizuri, lazima tuambiane ukweli, ndio tulivyo. Sasa kumbe nimeyatafuta majanga. Kwa hiyo wanaume wana tabia hii, wana mlango wa kuingilia, wa kutokea hawana. Wanaingia kwa nguvu, anagonga kwa nguvu, tafikiri kapenda. Na wanawake, angalia, msibabaishwe, utamkuta salamu kama zote, e bwana vipi uko, hata akiwa anasafiri kwenye basi pale stendi lazima ajipige foto, halo, ndo nipo mwendo kasi hapa, vipi baby, unaniona, I love you so much. Basi mwanamke yule anapampiwa mpaka anachanganyikiwa, ambe huyu kaka ananipenda, unaochuma moyo wake, unaochuma moyo wake. Lakini ukishampata sasa, hujamuelewa, unakuta kinyume chake. Asubuhi anakutumia message kama zote, vipi umeamkaje bibi wangu? Wewe unamjibu tu moja, okay. Unasikia hai, umeona? Basi yeye maskini akishaona hai, basi maneno mengi, vipi mbona unitafuti sijui nini? Na wewe dharura nyingi, simu kumbe ilikuwa imedondoka kwa gari bwana. Ilikuwa sikuiona. Ujue hajapenda. Ndio maana protocol wanawake wanaambiwa asikubali kuolewa na mwanaume ambaye hajampenda, baadaye hatompenda zaidi. Na tunawashauri wanawake, tunaambia uchumba bwana si ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa, na chini ya kivuli mengi yanaweza yakajificha. Sharti mchumba wako umchunguze amekupenda kwa 100%. Kama ni 99%, hata kama mshapokea mahari rudisha. Afadhali uvunje uchumba kuliko kulea ndoa yenye changamoto. Ni kweli ndoa ni kitu muhimu sana, lakini ukiingia katika ndoa ambayo si sahihi kwako, hutopata furaha maishani, utakuwa mtu wa kulia. Unajua maana ya mapenzi ni kumkabidhi mtu amani ya moyo, ni kumkabidhi mtu uhai wako. Yaani wewe kama una mke, ujue umemkabidhi maisha yako. Hivi sasa mkeo akikutaimu tu, kama akikutilia sumu sasa hivi kwenye chakula, ufikiri utauliza ukifika huko? Hakuna unayemwamini kama mke. Hivi sasa ukifika shekhe, una usingizi, ukienda ukilala, wala huna wasiwasi naye, na yeye naye hivyo hivyo. Sasa nikwambie, maisha ni kitu kimoja muhimu, uhai ni kitu muhimu. Maisha yako umemkabidhi nani? Nikufungie kwenye chumba na kichaa yule mwenda azimu, alafu nimpe kisu. Niambia shekhe, unaenda kulala kule, alafu mwenda azimu ameshika kisu, alafu tunakufungia. Angalia utakavyopiga kelele. Vipi bwana, mbona mna mwenda azimu? Unajua tunacheza na maisha yako. Kwa hiyo unahofia mtaka niue, hebu nifungulieni humu bwana. Huyu akili zake si nzuri. Unaogopa maisha yako kuyaweka kwa kichaa. Basi hivyo hivyo maisha yako mwanamke kuyaweka kwa mwanaume ambaye si mtu sahihi ni sawa umeyaweka kwa zaidi ya kichaa. Na mwanaume nawe hivyo hivyo. Sharti mwanamke umpende, kwa sababu wanawake wana ila moja. Wallahi ametoka kwao si kwa ajili ya kuja kula wala kunywa wala kuvaa. Huku kwao vilianza, amefuata mapenzi. Na akikugundua humpendi, anajua umeshachezea hisia zake, ana change, anakuwa adui yako, anakuchukulia vingine. Na wanasema katika viumbe ambavyo wanaweza wakabadilika wakawa wadudu wakawa zaidi ya simba ni kiumbe mwanamke. Mwanamke umuone hivi hivi, Allah hajakosea aliposema inna min Azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hayo maneno kasema Allah, wake zenu maadui zenu, tahadharini nao, wanaweza akakumalizeni dakika moja. Yuko mwanamke mmoja Tanzania, Sengerema, fuatilia taarifa za habari, lilirushwa sana ili tukio hili. Mwanamke mmoja kaishi na mwanaume, kaona huyu mume hampendi, kanitoa kwetu, kanitongozea nini? Ni kwamba temperature ilipanda tu, hajajihakikisha mwanaume, kauweka mzigo ndani, akagundua kumbe hanipendi. Sasa wenyewe wanasemaje? Kanipotezea muda. Kamsubiri mume wake arudi. Alipoona amerudi, akaenda nje kwa Mmasai, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime inoe ile inaokata mara moja, sitaki inaokata mara mbili. Akaja na sime yake kaficha ndani. Bwana mkubwa karudi na kitumbo chake ndani, waifo, akaanza kumkandakanda kidogo, kumtoatoa vipele. Tahamaka huyo, kalala na koroma. Mwanamke alienda kukata mishkaki na mayai yake, yaani kakata pale kwenye shina, katoa ule mzigo mzima kamkata sehemu za siri, akazing'oa. Baba kaenda akhera. Tukio kwa TV Sengerema, anaambiwa na polisi, mama beba sasa mshikaki na mayai yako. Ndo kabeba hivi, ambia haka ndo kanamsababisha anilize, haka ndo kanakonisumbua. Sasa nishamuondolea haka kastarehe haka. Akamwambia sasa twende gerezani na mshikaki na mayai yako. Amebeba hivi mpaka akaingizwa gerezani, mpaka wa leo kaua. Mapenzi usiyachukulie kitu simple. Hakuna mtu wa kuchezewa, simchezee mtu, na ni makosa. Wanasema wakati sisi tunachezeshwa mambo ya mashurati Sheikh Muhammad hapa, niliyafanya sana na Sheikh Muhammad na Sheikh Abubakar sana hapa niliufanya umasta sana hapa, kama mnakumbuka. Katika mambo ya mashurati tulikuwa tukisomeshwa, mtu anayetembea ni makosa kumwambia utanifanya nini wewe, ana kingi cha kukufanya. Makosa makubwa, usimwambie mtu, umjui mwanamke wewe. Sasa nikwambieni, mwanamke na mwanaume wakitongozana, kwanza mwanamke hapendi, wewe ndio unamchokoza. Na wewe kwa nini unamchokoza? Kuna pipi fulani umeziona nyingi, ziko 99. Unaweza ukababaika na sauti kwa sababu umesikia kwenye simu tu. Hatari mwanamke akiongea. Qur'ani inasema wala takhdha'na bilqawl. Mwanamke anaweza akakuvunjia vunjia sauti ukalegea. Usione wale wafanyabiashara Kariakoo ni wajinga wale. Hebu nenda pale duka la simu afu niambie kuna kikongwe anauza simu, mshawahi kuona? Hamna kikongwe, unataimiwa wewe. Utakuta vibinti vidogo vyeupe vyeupe vya Tanga Tanga, vya Zanzibari, vya Arabu Arabu fulani hivi. Allahumma salli ala sayyidina. Ukifika, dada, hii Nokia 1010 shingapi? Anaambiwa legeza sauti, usiongee kama jambazi. Hii hapa, hii screen touch. Mate anakutoka. Hata uangalie simu unamwangalia yeye, na hii huku shingapi? Yaani unakuta unatoa pesa hivi hivi. Ah, bwana, kumbe hii hela ya watu. Kesho unataka hata wanaouza chakula. Tafutwa binti mdogo mweupe mweupe anakaa pale. Huoni mzee. Na wewe mwenyewe akiwa mzee utaenda kununua basi. Uendi. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wanawake wana mapambo. Yale mapambo ulivyoyaona yale, umepata athari, umepata wenda azimu. Ukaanza kumpelekea maneno. Yale maneno ukaanza kuuchuma moyo wake. Mapenzi yana daraja nyingi. Daraja ya juu inaitwa mapenzi ya mafuriko. Mwanamke umeuchuma moyo mpaka akakuelewa. Alipokuelewa sasa ameanza kukupenda. Sasa pale wanasema wakati unamtaka upendo wake ulikuwa sifuri, ulikuwa 0%, we ilikuwa 100%. Kadri unavyompa zile sumu zako, betri yake inaanza kuingia chaji mpaka inakuwa full, mpaka ukimuoa anakuwa kila ukiishi ndani ya ndoa na mwanamke, kwa sababu mwanamke Nakwambieni ukweli, hawezi kumkashifia mtu yoyote nguo yake afanye naye tendo la ndoa, au hawezi kumzalia yoyote, sharti awe amempenda. Haya maneno nakwambieni hivi. Na mwanamke kisaikolojia, mtu ambaye hajampenda, labda anafanya naye biashara ili ampe pesa, saa hiyo hiyo akitoka kumtumia, baada ya masaa mawili anaweza akamtongoza upya, akashamsahau, hakuweki kwenye kumbukumbu kabisa. Hii ni saikolojia, ni saikolojia. Wale wanawake wanaojiuza, mwanamke katika mishipa aliyokuwa nayo, kuna mshipa mkubwa unatoka katika kifua chake unaenda mpaka katika nyeti zake kule. Tumefahamiana vizuri eh? Naam. Lakini pia kuna mshipa mwingine unatoka hapa mpaka kwenda huko. Ule mshipa ukitoka hapa katika kichwa chake au katika kifua chake, kwa mtu anayempenda, unakuta kila ukikutana naye anazidi kukuweka kichwani sana na kumbukumbu yake inakuwa kali. Lakini kama hakupendi, ule mshipa haufanyi kazi wala hausimami kabisa. Ufanye utakavyofanya, hawezi kuenjoy na wewe. Sana sana atakwambia basi maliza, nipe changu, nipe changu uondoke. Lakini kama anakupenda hahitaji chochote muda wote tu unaomhitaji. Na akishatoka pale dada yule, ukimhitaji unamtongoza upya, ashakusahau. Ndio maana unakuta wale wazinifu, wale wanaowazini nao hawawezi kufanya tendo la ndoa mpaka wahonge tena. E bwana, nawe kwanza nipe pesa. Utanipa nini kwanza? Utanipa nini? Hana mapenzi naye Sheikh. Sharti uwe umemjaza, amekuelewa. Kwa hiyo mwanamke usione amekuvulia nguo ukaona anakupenda. Hapana Sheikh, anatafuta vijipesa vyake, anaenda kwa anayempenda. Kwa hiyo hata wale wanaojiuza si kwamba hawana wapenzi wao wanaozuzua. Kwa hiyo ile pale anafanya kama kazi tu, lakini ana mtu wake huyu ambaye hisia zake zinakubali. Kwa hiyo kwako hatosheki kabisa. Ingekuwa ile anatosheka wasingefanya, lakini wana watu wao wanaozaa na wao, kwako amekuja kwa maslahi tu basi. Sasa mwanamke ukiona amekubali kuolewa na wewe, amekubali kukashifu nguo zako, ujue amekupenda kweli. Hakikisha na wewe unampenda. Akigundua humpendi, anajua anaishi na adui, atakuja kukushughulikia, utashangaa, anaweza akakutilia hata sumu. Msicheze nao wanawake kabisa. Hakikisha huu mzigo nimeridhika nao, isiwe tu yale matamanio matamanio. Kwa hiyo mwanaume ukimpata mchumba usijihakikishe mwenyewe, mwite mwanaume mwenzio aangalie kwa macho yake, mwite kaka yako, mwite mjomba wako, angalau ndani ya familia akwambia, bwana mdogo umechagua, mimi ninaye mjomba wangu, ninaye mpwa wangu ninaye mpwa wangu. Siku moja akaniposea mzee, nikamwambia wewe kipofu au? Yaani mtu ambaye hata mimi mjomba wake siwezi oa. Ambia mjomba bila ilivyokaa, mashallah ni mcha Mungu, matamanio haya. Nikamwambia wewe matamanio, acha tukutafutie. We mtoto mdogo, yani kutafuta wazee bwana saa hizi. Katafuta mtu na watoto wake atakaoe. Wenda azimu wa baba huko. Unajua ananiambia bora tu tuoane maana nitakuja kufanya mambo mabaya, kashazidiwa huyu. Huyu temperature imekuja hivi. Alafu akishaweka kile kitu ndani, bwana hamna maajabu, ulitumwa. Hakuna kujipachika pachika sekta hiyo. Unachukua kitu mpaka mtu barabara kabisa. Mchukue mtu mnayefanana naye, lazima uhakikishiwe na wewe mwenyewe uhakikishe. Nasema jambo tu kukutia wivu, nasema jambo kukutia wivu. Tena nijisemee mashaallah, maana macho yapo. Siku hiyo mimi nimetoka mkoani Singida huko, nilienda kuoa. Basi mjomba wangu akawa anazungumza Kisambaa na mke wake siku hiyo. Basi mimi nikasikia hawajaniona. Unajua alikuwa sema, huyu mjomba mtundu.
Amepata mtoto mzuri, mtoto, watoto wanachagua hawa watoto wa siku hizi, mi bichwa hivi, mi bichwa hivi. Na siku nyingine mtu mmoja akanifuata, nikamwambia shekhe, acha umbea, acha umbea. Akaniambia shekhe, shekhe, nikamwambia nini? Una kifua? Nikamwambia hapa. Akaambia oye, yule mdogo wako si unamjua? Yule ni ndugu yetu mmoja hivi, rafiki yako, ehe, kawa mzee bwana. Nikamwambia kawaje mzee, mbona umbea? Kwa hiyo haya yote tunatafuta wanawake wazuri ili kusudi tuwapende. Sasa ukishampenda kwa sababu amefuata kwako mapenzi, basi wanawake wote tunawaoa wana njaa, tena zile njaa zao zina kiu. Unamjua mtu akishikwa na njaa sana, ikipitiliza na kiu, anatakiwa ale, na asipopata sehemu sahihi ya kula, wallahi aweza akala hata msibani, tena msiba umuhusu na heshima zake. Yalla yalla shekhe, chakula njoo ule, atakataa mara moja. Ah, jamani tuendeleeni tu na bwana njoo. Ah, haya bwana, msije mkaniona mkajisikia vibaya, kwa sababu amezidiwa na mkeo. Wallahi ana njaa hizi, na hizi njaa wa kumlisha ni shekhe wewe, na usipomlisha lazima atafute sehemu ya kulishwa. Na kuna wanaume wamelishiwa, tupo hatupo wanaume, eh? Unalishiwa tu, hasa mjini hapa. Oh, kuna vijana hatari hatari kweli kweli. Sheikh, kuna vijana wanatongoza wewe, habari yake kubwa. Mmoja anamwambia binti mmoja, ah, mashallah dada we, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, mimi ila kitu kimoja hujapewa. Nini? Namba zangu za simu hujapewa wewe. Anakwenda na maji barobaro hapo hao. Njaa hizi tatu, juu tatu. Na hizi njaa wataalamu wanasema hivi zinaitwa LCC, Love, Care, Concern. Mwanaume yoyote ambaye hizi njaa tatu atamlisha mkewe, huyu mke utapata kila kitu kutoka kwake. Tunakosea kulisha, ndio maana mkeo hata salamu hakupi, hata kukupikia hakupikii. Na wakati mwanamke ukimlisha, anasema inna fi'la raddu fi'l, kitendo chema utakachokifanya kwa mke kinakurudia haraka sana. Unajua mwanamke alokuelewa, mwanamke yoyote inatakiwa amgawe mwanaume maeneo makuu matatu, na mkeo akikugawa maeneo haya ndo utasikia ile ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya mar'atan saliha. Mar'atan saliha, kugawe maeneo haya, we ndo utaupata utamu wa dunia. Huyo ndo mke mwema. Mwanamke itakiwa amgawe mume wake maeneo matatu. Eneo la kwanza, asubuhi ajiweke sehemu ya mama yako mzazi. Mama mzazi anaelea, huamka mapema kabla ya mtoto wake, na akimsikia mtoto analia anaamka kumbadilisha pampers mapema. Wewe si unaenda kazini, itakiwa ukiamka koti lishawekwa, maji ya moto yashawekwa. Kuna watu hata maji hawatengewi. Jamaa, ndio hivyo sivyo? Wewe kila siku si unaenda kunywa chai mgahawani, wewe si ndio hivyo? Yaani mwanamke akijiweka sehemu ya mama yako mzazi, hukui shekhe, ndoa ile wewe inakuneemesha. Yaani ukilala usiku lazima ufanyiwe massage, lazima ufanyiwe scrub, sio unatoka uso kama ganda la fenesi. Yaani unatoka nje ndo dada yako akawa, hili ni jipu, kumbe nina jipu. Kioo cha nyumbani akija kutizama. Lakini mwanamke akubali. Kuna wanaume walikuwa hawajui kuvaa, walivyooa tu wamebadilika.
Kuna wanaume walikuwa hawajui kutakata, alivyooa tu ndoa imempenda. Kuna wanaume alikuwa tantalila nyingi, vurugu maskani, alivyooa tu mnasema kashataimiwa huyo, kashanyoshwa. Hapana, kampata mke kama mama mzazi. Mume wangu njoo nkusinge basi. Mume wangu huo mshati mrefu mrefu wa nini? Usivae hivyo. Hata ukivaa hizi haziendani bwana. Hii kofia na hichi kilemba wapi na wapi bwana? Lakini wewe unaondoka na nguo utafikiri umemnyang'anya ng'ombe mdomoni. Yaani kuna mtu ukimtizama wallahi huamini kama ana mke. Huamini. Hata kufua anafua mwenyewe sasa. Kwa hiyo mwanamke unaipata kwake kila kitu cha mwanzo akufanye kama mama mzazi. Cha pili, mchana akufanye kama dada mzazi. Si unajua mapenzi ya kaka na dada hawakerani. Kaka na dada wanakumbatiana, wanapiga stori kwa pamoja. Sio mke wako ukimgusa, niache, niache. Kila siku kama manyau tu mnaparuana tu. Yaani kama mtu na dadake, mpaka ukimkuta mtu anakumbatiana na mke wake, wewe unaona hasad. Bwana bwana, wanahagiana, wanaelewana kama mtu na dada yake. Mimi nilikuwa najua ni mtu na dada yake, wanakimbizana, wanacheza. Si unajua na wewe sister yako mnazinguanaga. Wewe sister, nipe basi 2000 basi. Mimi naye nitaipata wapi hapo wewe? Vipi bwana? Sister yangu alikuwa Saudia huko kanitumia simu. Yaani huyu sister wangu, yaani yule bwana shemeji anavyomzingua sister, mimi sipendi, nitakuja kumzingua yule. Yaani kwa sababu mnaelewana. Sehemu ya tatu, ajiweke sehemu ya hawara wako. Unajua hawara ana tofauti na mke saa nyingine. Kwa sababu yeye kashajua ni hawara, anatoa service zote za hali ya juu, haombwi tendo. Yaani kiasi ambacho wanawake wanaojua sehemu, unajua mwanamke wa Kiislamu anastahili 110 kwa ajili ya mumewe. Stahili ngapi? Azamkeo tatu hajui, swallu ala nabii. Hujachiti bado. Yaani mwanamke itakiwa anajua kumtaimu mume, kumtaiti atoki. Staili ya kwanza kabisa ajue afya ya baba. Mwanaume huwa anaenjoy kwa kuona. Yaani mwanaume mpaka kaoa mwanamke kaona vitu. Wanaume wote tamaa yao ipo katika macho. Mmenielewa jamani nini? Wanawake tamaa yao haipo katika macho. Mwanamke anapita barabarani, amuone mwanaume yupo uchi chizi, ataangalia, atasimama, atakodolea, atakuwa mwanamke muhuni huyo. Sasa sana anatazama pembeni na anatema mate. Mimi na wewe sasa unapita jalalani, unamuona mwantumu yule chizi na makopo yupo uchi, afu umepita haraka haraka au una reverse. Umeona? Utaona kwanza unaangalia watu hawanioni, unarudi. Afu unajiambia yule chizi mashallah, lakini Mwenyezi Mungu kamjaalia. Unapata tamaa. Sasa unakuta mwanamke asiyotambua usiku anakwambia zima taa. Ndio amri hiyo. Zima taa bwana, kama hutaki basi. Natupunja nyie. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa mwanaume akipata service hii vizuri nje, na wale wanawake wanaolalamika tunawapa salamu, anasaliti. Si kwani huyo mwanamke wa nje kafuata nini ambacho wewe una? Mwenzio ana mbinu, anamshawishi mwanaume, anataka istikbal. Saa nyingine watu jambo hilo hawapati mpaka wabakane mtu na mke wake. Maeneo matatu. Ili sasa hayo maeneo matatu uyapate, na we mlishe njaa tatu. Ukimlisha hizi njaa tatu, umemuonesha upendo mkubwa, utapata kila kitu kutoka kwake. Niseme nisiseme?
Sema.
Njaa ya kwanza ambayo mwanamke anaitaka, anahitaji upendo. Na ukiwauliza wanaume, unampendaje mkeo? Kila mmoja anatoa sababu zake. Nimemnunulia matenge, chakula fulu, sijui nini. Umerogwa we. Kuhudumikia na kupenda vitu viwili tofauti jamanini. Kabisa. Mwanamke ulomtia mimba akaenda kushtaki ustawi wa jamii, Unalea mimba na mtoto akizaliwa unalea, si unatoa pesa? Sasa ndo unapenda out of love, unatoa bila kupenda. Ndio maana unamkuta mwanamke unampa kila kitu, lakini analalamika mume wangu anipendi. Watoto unawapa kila kitu, lakini wanasema baba hatupendi. Upendo haujawa huo, Sheikh. Upendo wa kwanza kabisa tafrighi alwaqti, ni kumpa mwanamke muda, na hichi ndio kilio chao. Tena muda wenyewe muda muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Mmefahamiana vizuri. Umeamka 12 asubuhi, umezunguka, ukirudi sasa hivi na kamera yako ukaediti mpaka saa 6, nyanga nyanga hoi, ndio unaenda huko kwa huyo mkeo. Huo ni muda wa makombo, sheikh. Tokea asubuhi ajala na we pole, lakini wanawake wengi wanapata muda wa makombo, sheikh. Na ukirudi ndani ujiwezi, unaenda kulala tu. Sasa sisi tunaosomesha, mnasomeshana msikitini, haitoshi, nyumbani kuna darasa mpaka saa 8 za usiku zinapigwa na autu hizo. Kiangu tunakuja, mume wangu hao hawezi kuja kusoma kesho. Ndio tunamalizia matujurumia mwisho hii. We una muda wa wanafunzi kiasi hichi, Sheikh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenga muda na ahali zake mpaka wanakimbizana, mpaka wanaoga pamoja. Wewe ulioga naye pamoja siku ya kuoana tu. Mwanamke mpe muda. Ukimpa mwanamke muda, wallahi umemmaliza. Unajua kwa nini umpe muda? Tuje kwa watu wa saikolojia. Watu wa saikolojia wanatuambia kwa siku moja mwanaume anazungumza maneno 2000, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Yule mwanaume chiriku ndo maneno 2000, lakini yule mwanamke mpole hata sio muongeaje maneno 20,000, huyo ndo haongei. Tumefahamiana vizuri? Na katika maneno 20,000 wanaozungumza wanawake, porojo ndo nyingi, hamna point. Na wanaume hawataki summary, wanataka point. Na wanasema mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo za mke wake. Na usipotoa muda wa kumsikiza porojo zake, wenzio watatoa muda kumsikiliza hizo porojo hizo. Wanawake wana magunia ya porojo, wanatafuta pa kuzitua. Wanasema mwanamke ambaye ni mchache wa maneno, saikolojia hiyo. Alafu mwanamke ambaye kila akiongea anaongea sana pointi, kila anachoongea anaongea ni kitu cha maana, wanasema huyu mwanamke ni mpungufu wa akili. Swallu ala nabii. Mwanamke ambaye ametawaliwa na pointi point, huyu ni mpungufu wa akili. Lakini yule ambaye anaongea lipo na ambalo halipo, huyu akili yake iko timilifu. Kwa sababu ili mwanamke apate uzima itakiwa aongee sana, na kuna baadhi ya wanawake wanajikubali, mimi siongei sana kama hao Waswahili, asema huyu ni mchache wa akili. Kwa sababu mwanamke saikolojia inasema itakiwa asikilizwe sana, alafu aongee sana, afya yake inakuwa vizuri. Lakini akiwa haongei sana, hasikilizwi sana, hata mpangilio wa hedhi unabadilika, akili yake ina change, anaanza kujifeel bad, anatafranika, unamkuta anakuwa kisirani, anaweza akamchukia mtu from nowhere, hawezi kuwa na furaha. Ndio maana unamkuta mkeo, wewe hasa unafanya kazi benki, alafu anaondoka anamuuza mchicha kabisa. Sasa wale wanaopakaga rangi kwenye kucha za wanawake wana maneno maneno mengi, masiara masiara, anaondoka shekhe. Wewe ukija serious, mzee wa amri tu, baba fulani, nimechoka nimechoka, niache niache, nimechoka nimechoka. Lakini hawara wa nje unampa muda shekhe. Sasa ukamshika yule mke wako mkono, ukawa unatoka naye mnazunguka hii bombomu, aulizwe tu, bwana huyo ni nani? Si ndio baba fulani umjui? Si ndio imamu pale Takwa? Si ndio huyu? Ai bwana hicho ndo anachotaka.
Hicho ndo anachotaka mwanamke. Wewe unakiona kidogo hicho? Mtoto watu kakaa ndani kama mzuka, hatoki. Akija hapo kwa korido stara stara ndani. Basi nitoe, uende wapi? Mmoja kati ya wakeze Mtume iliposhuka amri ya hijabu alikaa ndani kwake mpaka kafa umo umo. Ka! Sasa mimi mke wa Mtume. Punguza, atakukimbia huyu. Binadamu lazima apigwe na jua. Wajalna nahara maasha, mimea yenyewe inapata afya kwa jua. Ye wa ndani tu humtoi, basi yuko ndani, kaa naye, anakaa peke yake. Mbona wewe ukai ndani? Siku moja tu ukikaa ndani, shekhe, miguu inaniuma. Wakarna fi buyutikunna. Sawa, njoo basi tukae pamoja, njoo tukae pamoja. Kwa hiyo auti ni lazima. Hayo ni mapenzi makubwa sana kwa mwanamke. Kwa hiyo kila mmoja atenge muda, arudi nyumbani ghafla. Mbona umerudi mchana huu? Nimekuja tule mke wangu. Hayo mapenzi makubwa. Mwanamke mpe kila kitu, lakini kama hapati time. Juzi kuna binti mmoja alikuwa akilalamikia katika mabinti ambao wanafanya kazi kwangu. Alikuwa akiniambia, ananiuliza mimi, hivi mnajisikiaje? Mbona mimi nikimsogelea mume wangu, nikimchekesha naona yuko serious niache, lakini nashangaa anaanza kucheka na TikTok. Lakini haongei na mimi. Nikamwambia karogwa huyo. Karogwa huyo. Unamuudhi ujue, wewe ukirudi ndani simu tu, unaperuzi TikTok, acha Facebook, acha laptop, achana na yote, mpe time yake. Ongeeni yenu. Tena ukimpatia sawasawa mle ndani, hata uko out anaweza astake. Tena mwanamke, kwa taarifa yenu, wanaume wengi wanajua msumeno kama mbao hamna mapumziko. Kwanza ukikithirisha sana tendo la ndoa anaweza akakuchukia. So mambo yake hayo. So mambo yake. Mwanamke usimpe nafasi. Wewe ukirudi tu, hapana bwana, hapana bwana. Wewe kwenye kikao cha wanaume wewe hujakaa. Itakiwa ujadiliwe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kila mmoja ampe mke wake nafasi, na Rasulullah aliyafanya hayo. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena nakwambia kitu kimoja bwana, sifunui tu kwa sababu goti ni uchi. Hapa nina nundu, nimeumia sheikh. Wallahi nimeumia. Juzi nilifika kwenye nyumba yangu moja hivi, nikamkuta sasa ipo nje ya mji kidogo, watoto wakifunga shule wanakwenda kule. Sasa nilipofika usiku kule, mke wangu akanambia, maana mimi nishaanza kuota mvi sasa hivi, lakini ni mvi za ukoo hizi, sio za umri. Akanambiaje, taka tukuone umezeeka, tushindane kukimbia. Sasa mimi shuleni nilikuwa mtu wa riadha, unauliza mimi miogo kibada, nikajitia misifa bwana. Tukaanza kukimbia pyu. Bwana niliwapita kweli kweli. Hajakubali. Tena sijakumbuka kwamba ilikuwa ile suna ya Saida Aisha. Akasema tulienda hivi, ambia tukimbie kwenda hivi. Afu akamuita mtoto wake mkubwa. Afu yule mtoto mkubwa akashanifikia urefu, nikasema hapa kidogo shughuli. Hapa kidogo shughuli. Sasa nikasema kwa sababu kaletwa huyu atanishinda na mimi sikubali. Nikatoka kwa spidi, si unajua baba. Bwana hata sijui nimebinukaje kizembe kweli. Yaani miguu chini kichwa juu. Nimegaragara pale. Wakaanza kunicheka vile. Basi nazuga, hamna hata cha kuteleza, basi miguu tu ishakuwa mizito. Lakini nilikumbuka tukakimbia, lakini pamoja nimeumia, nilikuwa na shemeji yangu alivyoniona kakimbia kule, kaona makubwa sasa. Shehe afa huyo. Afu baada pale umeumia? Nikamwambia hata sijaumia, lakini nikawa siwezi kunyanyuka, nimeumia kweli. Lakini nikasema haina neno, kwa sababu tumepata nafasi, tumekimbia. Likawa lile ndio gumzo, tushakwambia ushazeeka, ushazeeka. Nikamwambia wapi, naweza turudie tena. Kumbe mwenzi wao mguu unaniuma, siwezi kurudia, nimeficha. Na mpaka leo labda waone hii video, unaniuma kweli usiku, nitamani uambie wanikande, lakini ndio ile kujikaza kiumeume kwamba sije kaonekana nimeumia, niko fiti. Niko fiti wapi bwana? Sasa wanapenda wanawake bwana. Kwa hiyo jambo la mwanzo tuwape muda.
Takuwa tayari inshallah. Jambo la pili wanasema kumkea. Kumkea ni kumtunza na kumjali mwanamke ni jambo lililosisitizwa. Kumjali mwanamke ni kumpa matunzo yake, ni kumvisha mwanamke, ni kumlisha, ni kumnywesha. Ni dhulma kubwa leo wanawake ndo wanatulisha sisi. Baba, mke wako anahangaika, anasafiri kwenda huko na kule, yeye ndo anatafuta riziki. Hapana, si sawa. Inatakiwa kila mwanaume amnyweshe mkewe pale anapokunywa, yeye amvishe. Wanawake wengi leo ukiwaona wamependeza, wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Hii ni dhulma ya wazi na ni makosa ya wazi. Lazima mwanamke aingizwe kwenye matunzo. Mwanamke anunuliwe mambo yake ya ndani, ipatikane kama kuna uwezo wa friji, ipatikane makochi kidogo, mashuka mawili matatu, nguo za kubadilisha. Mtunze mke wako, hakikisha umtunze. Mwanamke anachohitaji ni matunzo. Nitakupa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alimuoa mwanamke kijijini, akamleta mjini, akamfuja, akamchakaza kweli kweli. Sasa yule mwanamke akiwa anakaa na baba kama yule, kuna jirani yake mwanaume akapita ule mtaa, akamuona yule mwanamke, kumtizama, akasema huyu mwanamke ni mzuri, lakini amekosa matunzo. Baba asomtunza mke wake yoyote achukue ili hapa. Yule bwana alipopita pale kumuona yule mke wa jirani yake, alipopita pale akampa salamu. Salamu alaikum shemeji, vipi hali, mzima? Haya mwenzangu wa jambo, kesha atoka. Sasa mwanamke akaa anauliza, huyu mkaka ananijua au ni rafiki yake na mume wangu? Akawa anaitikia, hatujambo, salama, asante. Haya mimi shemeji napita. Haya asante. Huyo jamaa akaondoka. Mwanamke kaenda kuchungulia dirishani, hivi huyu ni nani? Si kawaida mtu asokujua. Tena anaanza kumuongelesha, ana mwezi mzima aongei na mumewe. Akarudi tena kesho kapita pale pale, shemeji, niambie shemeji yangu, mzima, kakaangu, shemeji. Ah, vyombo umevisugua sufuria mpaka unajiona. Shemeji wewe shujaa sana. Yaani kila siku anaongeza kasalamu mbele. Haya shemeji, mimi naondoka. Haya asante. Mwanamke sasa nitakuja kumuuliza kwani wewe ni nani? Siku ya tatu akapita, shemeji, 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 shemeji. Haya vipi habari za hapa? Kwema jamanini. Ah, haya vipi? Mnaendelea salama lakini hali inshallah, mashallah shemeji. Haya mimi nipite kidogo. Mwenda azimu yule, kumbe anatizama jamaa akitoka ndo anakuja kutoa salamu. Unajua mbaya wa mwanaume ni mwanaume mwenzie, anakuangalia udhaifu wako uko wapi, anautumia ule udhaifu. Sasa zile salamu, kwa sababu huyu mwanamke, si nimekuambia mwanamke ni kitu kidogo jamani, ndo upendo. Zile bashasha azipati kwa mumewe mpaka kazoea zile salamu. Asubuhi anatoka ukumbini mapema, anamtizama yule jamaa, yule shemeji kashapita nini? Yaani anazisubiri, kashazimisi zile salamu. Yule anakuja. Akija naye ana salamu nzuri nzuri. Siku moja bwana akaongeza, akamwambia shemeji, mzima, kwema, hamjambo? Akatoa shilingi 5,000, shilingi 5,000 tu. Shemeji, hela ya soda hii. Ah, mbona unanipa hela yako? We shemeji yangu, hatuna ubaya, hatudhuriani, wabaya hawa.
We shemeji yangu na kuheshimu, usifikirie vibaya kabisa. Ah, haya asante, lakini usifanye hivyo bwana, usijisumbue. Ah, sijisumbui shemeji bwana. Basi kila saa hela ya soda, huku akipewa buku na mumewe tembele la 200, nyanya chungu 300, hiyo 50 ni ikute, 5,000 kapewa. Unaona mchezo? Mtondogo kaja pale kaacha 50,000. Ah, vipi? Ambia shemeji, soda hiyo. Siku nyingine akamtumia kwenye simu 100,000. Mbona unanitumia pesa sasa? Ambia shemeji, wewe watumie mama zetu kijijini bwana. Ah, shemeji mwana usiwe hivyo. Sasa anazidi kuruzi. Siku moja yule bwana akaja akamwambia, shemeji, nataka kukuambia kitu kimoja. Na mazungumzo na wewe, naomba unisikilize. Na mtu ukiwa ushapokea chake, una urahisi kumsikiliza na kumkubalia anachotaka. Akamwambia, shemeji, wewe ni mzuri, ila umekosa matunzo na mume wako ameshindwa kujua uzuri wako. Sasa basi, mimi nitaka nimuoneshe thamani ya uzuri wako. Unataka nini? Nataka nikutoroshe. We utaniletea matatizo. Niamini shemeji, niamini mimi. Akivuta record, huyu mtu karibia mwezi mzima ananipa hichi, ananipa hichi, kamwamini. Akamtorosha bwana mke wa mtu. Mwenyewe aliporudi jioni amuone mke wake, akaenda polisi analia, shekhe, nimeibiwa mke wangu. Akaambia, umetunziwa shekhe, mshukuru Mungu, umehifadhiwa wewe. We mtu mzima anaibiwa. Wakafanya khitma, akajua labda akafa. Yule bwana akamchukua yule mke kampeleka saluni, kampeleka sehemu supermarket, sijui wapi, kanunua hichi, akaenda sijui kuchukua nguo, sijui nini, shopping, kila kitu. Akamleta mbele ya kioo. Binadamu anabadilika, kumtizama sura imerudi kama yule wa zamani, anawaka, amependeza. Anaambia wewe ndo wewe? Ambia yule angeniua wallahi, nishazeeka hivi. Siku moja akamchukua kwenye gari, wanaenda zao benki, wakapita maskani. Kwenye maskani hiyo yule mume wake yuko pale. Huyu mwanamke anamwambia huyu hawara yake, pandisha kioo, mume wangu yule akituona hapa patachimbika, namjua. Akasema hapa ndo nilipokuwa napatafuta, wewe usiwe na wasiwasi. Yule bwana akaeka reverse akaenda mpaka pale kwa mke. Alipofika akaambia shuka. Mimi shuka, ambia wewe shuka. Baada ya kushuka, si unajua wanaume wakiona mwanamke, bwana wale walikuwa kwa maskani, bwana toto kama limeshuka. Yule mume wake keshamsahau, ambia bwana kifaa si mchezo. Akaja akaitwa, ambia brother njoo. Huyu unamjua? Ambia hapana, simjui. Kashamsahau. Watu wanabadilika bwana. Angalia vizuri, unamjua? Kutizama, mbona kama anafanana na mke wangu au dada yake. Akajaribu kumuita jina lake Amina, akaitikia naam. Akasema bwana mke wangu, mke wangu huyu. Akaambia we, huyu alikuwa mkeo, sasa hivi si mke wako. Hatuna maneno mawili, chagua mambo mawili tu. Twende benki nikupe milioni 10, uachane na huyu mke, ukituona usitusumbue, alafu uende kwenu ukaoe mke mwingine uje umfuje kama kawaida yako. Au susa, usizichukue hizo milioni 10 na mke umpati. Hem, niambie wewe ungechagua nini? Ungechagua mzigo, ungechagua mke? Hilo jibu utanipa baada ya sala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.